Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wassalatu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fih wazidna ya maulana hubban fih bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fih. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka al-lutfa fih wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Kwanza, kama tulivyosikia mwanzo ya kuwa mwaka huu tumemkosa mzee wetu Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Aidarus. Nafikiri nyote mnamjua na bidii yake na himma yake na kujitolea kwake na kazi yake na kutushika mikono sisi, kutuongoza katika njia iliyokuwa ya haki. Kawaida huwa tuko naye hapa amekaa, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu imemjaalia kwa yeye ametangulia mbele ya haki na sisi tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu yeye amrahamu na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wakati wetu ikifika. Na pia tumkumbuke mudiri wetu ASSAYYID Ishaq Al-Mu'taman, ambao kwamba pia naye alikuwa hakosekani sehemu kama hii, lakini kwa hali ya afya yake pamoja na kuwa yuendelea vizuri, tumemkataza tu, mwambia wewe pumzika, lakini yuatufuatilia kwa kila tunalolifanya. Alhamdulillah, tulioyasikia haya ni mazuri, na kama tulivyoambiwa mwezi wa Ramadhani wamalizika, na muumini mwenye akili ni yule ambayo kwamba hashibi na kheri. Almu'minu la yashba'u min alkhairi, mu'min hashibi na kheri. Ukimwona mu'min ameshiba na kheri, basi hoyo bado daraja yake ya imani iko chini. Ukimwona mu'min au mtu yoyote asema, mimi nishaswali si yatosha, Mungu ashaniona, mimi nishafunga Ramadhani si yatosha, hizo sunna tuwache wengine, mimi nishafanya hili si yatosha, basi hoyo bado katika daraja ya imani iko chini. Mu'min kila siku ataikana azidi kheri, sio apungue katika kheri. Na katika alama ya mtu kuwa na himma katika mambo ya kheri ni ukimwona mwenzako yuwafanya la kheri, na wewe utamani ufanye kama yeye anavyofanya. Ukimwona mwenzako yuwatoa, na wewe tamani, ya Rabbi, kwa nini hunipi na mimi nikatoa? Ukimwona mwenzako yuwasomesha, ya Rabbi, kwa nini na mimi hunipatie ilmu nikasomesha? Ukimwona mwenzako yuwafanya da'wa, yuwasoma Qur'ani, yuwafanya mambo ya kheri kadha wa kadha, na wewe utamani Mwenyezi Mungu akujaalie uwe kama yeye. Na hii Kiarabu yaitwa al-ghibta. Kiarabu kuna vitu viwili, kuna al-ghibta na al-hasad. Kuna kitu hasad. Hasadi nini? Hasadi wataka yule akose upate wewe. Kimomna mtu amefaulu, ya Rabbi, pige jiwe ule kisha zije kwangu. Ile yaitwa hasad. Kuna kitu yaitwa ghibta. Ghibta nini? Wamuona mwenzako afanya na wewe utake kufanya kama afanyavyo yeye, na yeye aendelee kufanya. Si kumuombea Mungu kwa ya Rabbi yule wana yuwafanya sana, ya Rabbi mfanye awe maskini, mfanye mgonjwa. Na hii maradhi ya hasadi ndio maradhi ambayo kwamba sasa tulioko katika ulimwengu huu, maradhi ya hasadi ni maradhi ambayo kwamba ni maovu na yametuenea. Na wewe hasidi huna au yoyote ambayo kwamba ni hasid hana faida. Hai, mimi nimekuhusudu wewe, mimi nitafaidika nini? Bali nadhurika. Nikikuona umefaulu ndo nakonda, nikikuona umefaulu ndo silali usiku. Sasa mwenye kudhurika zaidi ni nani? Ni wewe mwenye kuhusudiwa au ni mimi? Mimi ndo mwenye kuna mtu halali usiku mzima humfikiria mtu fulani amefaulu, usiku mzima halali. Lakini kuna kitu chaitwa ghibta, kulilia ngoa. Kulilia ngoa, sijui huku kwenu mtatafsiri vipi, lakini mtanisamehe. Kulilia ngoa manake ni wewe utamani analofanya fulani la kheri, na mimi nifanye kama yeye anavo.
Anavyofanya. Hili latakikana katika dini, na ushahidi mkubwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari alipotwambia kuwa kulitoka masahaba wale madhaifu, mafukara, wasokuwa na mali, maskini, wakenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipofika kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, kuna ndugu zetu twaishi na wao, yusalluna kama nusalli, wao waswali kama sisi tunavyo nini, manake tuko pamoja msikitini twaswali. Wayasumuna kama nasumu, na wafunga kama tunavofunga, twaswali pamoja, twafunga pamoja. Wayatasaddaquna min fudhuli amwalihim, lakini weno jambo walifanya sisi hatuwezi kulifanya ya Rasulullahi. Kwa hivyo hawa watu watushinda. Angalia watu akili yao, eh? Wako katika nini? Dini, kwenye ibada. Wasema hawa watu ni matajiri, twaswali pamoja, twafunga pamoja, lakini wakitoka wanatoa, sisi twakutoa hatuna. Ya Rasulullahi, hawa watu wametushinda. Nafikiri wingi katika sisi ni katika hao, sio? Manake kama mtume alikuweko na sisi pia tungalikwenda tukamwambia, ya Rabbi, kuna watu wanao mali wanatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu ashawajaalia nyinyi chenye kutoa, yani kuna jambo ashawapatia nyinyi, mwaweza na nyinyi mukatoa. Ya Rasulullah, tutoe nini? Mtume akamwambia, inna bikulli tasbihatin sadaqa. Ikiwa wale hutoa sadaka ya mali, basi nyinyi ikiwa hamuna mali leteni tasbihi. Kila ukileta tasbihi huwa kama uliotoa sadaka. Tasbihi kusema nini? Subhanallah. Wa kullu takbiratin sadaka, kila ukileta takbiri ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaka, wa kullu tahmidatin sadaka. Yani ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kila moja unazozileta hizi huwa kwako ni sadaka. Wale maskini wale fukarai wakafurahi, kaingia msikitini kule wakaanza tena, na katika riwaya imekuja baada ya swala, wakaingia msikitini ikawa wanaleta subhanallah. Wale matajiri sasa ambao kwamba wao wanatoa, kawaida watu wenye imani waangalia ni mtu gani kitu anakifanya, mboni mimi sikifanyi. Wakaona wale kila baada wakati wako mdomo utingisika, kuna nini hawa wamepewa nini? Na wao ni siri, hawataki wale wajue. Wakafanya bidii mpaka wakajua kuwa hawa wamekwenda kwa mtumi, wamepatiwa subhanallahi na alhamdulillahi na la ilaha illallah wallahu. Oh, kumbe mambo namna hii. Na wao wakaanza kuleta. Wale madhaifu maskini, hawa washatujua sisi, alikuwa tunataka tuwashinde, sasa tu wao wamekuwa wametushinda. Wakarudi tena kwa mtumi. Angalia mtume namna anavyoishi na watu, na kwenda kwao wa kumshauri na kutaka uongozi kutoka kwao. Akamwambia, ya Rasulullahi, zile tasbihi uliotupa adhkari, wale jamaa wametuona, sasa na wao wamekuwa wanazileta, tupe nyingine. Mtume akamwambia, la, dhalika fadlullahi yutihi, wakaeni hapo hapo tu, waache wale watoe mali na walete tasbihi, lakini na nyinyi kwa moyo wenu Mwenyezi Mungu atawafanya nini? Atawapatia. Haya ndiyo yalikuwa mafundisho ya Mtume, na ndiyo ilikuwa maswahaba namna gani katika mambo ya kheri hawakai nyuma. Wakimuona yoyote yuwafanya jambo la kheri, na yeye yuko tayari kufanya jambo la kheri kama anavyofanya huyu. Hawakubali kushindwa. Wastabiqul khairat, hawakubali kushindwa katika mambo ya kheri. Kama sisi ambavyo kwamba hatukubali kushindwa katika mambo ya kidunia, wao walikuwa hawakubali kushindwa katika mambo Ya kheri. Ikawa sasa masahaba hawaachi kuzileta zile dua, na haswa baada ya swala, Haswa baada ya swala. Na mimi na wewe, ikiwa huna cha kutoa, Mtume ashakupatia cha kutoa. Usikose baada ya swala, usikose baada ya swala kuleta dua hizi, Sawa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ilete kila siku mara 100, na kuna zile tasbihi ambazo kwamba pia zimeletwa baada ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sabbaha dubura kulli salatin 33 wa hamidallaha 33 wa kabbara Allaha 33 ghufirat dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Ngala Mtume anavyotupenda. Kazi ndogo thawabu kubwa. Mtume asema yoyote mwenye kuswali baada swala akaleta subhanallahi mara 30 na ngapi? Na tatu. Alhamdulillahi mara 33. Allahu akbar mara 33. Kisha akasema wakala tamamal mia. 33 na 33 na 33 ni ngapi? Ya mia yake akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Namna hii usizidishe. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume akwambia mwenye kufanya hayo atasamehewa madhambi yake yote, hata kama madhambi ni mingi kama mfano wa povu la bahari. Tumewekea vitu kidogo kidogo katika dua, lakini thawabu zake ni kubwa. Angalia sisi baada ya swala hapa, tutaona magharibi, tukimaliza kuswali magharibi au tukimaliza kuswali alfajiri, magharibi na alfajiri, tutatoa dua gani? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in. Si twaitoa hiyo? Na tena twainua sauti, sio kama salani ya huyu si yangu. Inna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu nnasu min almaktubati kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuinua sauti, Sayyidina Abdullah bin Abbas asema kuinua sauti baada ya swala kwa kuleta dhikri kulikuwa iko wakati wa Mtume, iko katika Sahihain, Inna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu nnasu min almaktubati kana ala ahdi rasulillah. Mtume ilikuwa ikifanywa wakati wake. Wale watuambia tusilete dua, manake watuambia tusimfuate nani? Katika riwaya nyingine hapo hapo asema nini? Kuntu a'rifu inqidhaa salati rasulillahi bitakbiri. Sayyidina Abdullah bin Abbas. Na katika riwaya nyingine asema kunna naarifu, tukisikia takbiri manake ni kwa sauti, tulikuwa tukijua kwa swala imemalizika. Ndio utaona misikiti yetu baada ya swala huletwa uradi kwa sauti, Na katika jumla uradi unaoletwa ni nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in. Mtume asema mwenye kuleta dua hii au uradi huu kwa sharti, kabla hajapendua guu lake, sharti, ukikosa sharti hiyo humo, vile ulivyokaa katika tahiyatu vile vile ukaileta dua hii, manake wa huwa thanin rijlaihi, ile miguu yake iko vile vile, hajabadilisha kikao, ukaleta dua hii mara 10. Mara ngapi? 10 tu, si nyingi. Mtume akwambia nini? Kutiba lahu ashru hasanat, ataandikiwa mema 10. Umefanya mambo mema mangapi? 10. Wa muhiyat anhu ashru sayiat, na utafutiwa makosa 10. Wa rufia lahu ashru darajat, na utainuliwa daraja 10 kwa kauli hiyo tu mara 10. Na hili ulolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na kila makruh.
Kila jambo la makuruhu halitokufikia ukiwa utaleta hii baada al-maghrib na baada subhi na baada al-fajri. Ukaileta hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokupa makuruhi yoyote. Utahifadhiwa na makuruhu, na dhambi lolote utakalolifanya Mwenyezi Mungu kwa rehema yake aweza kukusamehe, ila shirku billah, ila kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Ulete nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha uwe bahati mzuri umeleta subhanallah mara 33, walhamdulillah mara 33, wallahu akbar mara 33, huo umesamehewa madhambi yote. Sasa upate bahati usome na Ayatul Kursi baada swala, na ukasoma na Ayatul Kursi, ukifa ndio peponi. Mtume sema yoyote mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya sala kisha ikamkuta mauti, basi yoenda peponi moja kwa moja. Haya, kisha ukapata bakhti baada al-maghribi na baada al-fajri ukasema Allahumma ajirni minan nari mara 7 tu, ukifa huingii motoni. Hizo ni amali kubwa, waweza kuzifanya ndogo ndogo, lakini sisi khuliqal insanu min ajal, binadamu wameumbwa kwa haraka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ile salamu ya pili ndo kuinuka kabisa, wala hakai tena. Ambayo idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardhi, toka msikitini ukimaliza swala, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Huyo wachukua viatu, waenda wapi babangu wewe? Waenda kufanya nini? Akitoka pale nje hajui la kufanya. Aweza ukatoka hapa ikifika mlangoni, sijui nende wapi, nende huku, nende huko. Sheitani amekutoa wapi? Msikitini haraka. Hukuweza kuleta dua alokuwekea mtume wako Muhammad. Na ni dua nyingi, tukitaka kuzieleza wakati umeenda, inshallah kesho tutakutana tena. Lakini katika dua ambazo kwamba ni muhimu tuzilete baada ya swala ni hizi, na usikose baada ya swala kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, mtume wako alikuwa akileta. Kisha useme Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna dara salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Lete dua kama hizi za bwana wako Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Usikose baada ya sala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni. Wajua faida kuleta dua hiyo nini? Mtume atakupenda. Je, wataka kupendwa na mtume au hutaki? Mwataka kupendwa au hamutaki? Tena kupendwa na mtume shekhe. We ni wa peponi tu. Leta dua hii. Dua alomfundisha Sayyidina Muadh, ya Muadhu inni uhibbuka fala tada dubura kulli salati taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. Mtume siku moja alimshika Sayyidina Muadhi mkono akamwambia, Muadhi, mimi nakupenda, mimi nakupenda, lakini nakuomba baada ya swala usiache kuleta dua hii. Ni kama kumwambia kila ukileta dua hii baada ya swala mimi nitafanya nini? Nitakupenda na nitaendelea kukupenda. Sasa vitu kama hivi nimewekewa mimi na wewe ili tuvilete baada ya sala. Ndio hawa masahaba walipofundishwa dua kama hii na walikwenda kwa mtume kwa kuwa na wao wapate kufanya kheri. Na ndio kawaida yao masahaba, walikuwa hawapendi kukaa nyuma katika mambo yoyote. Ukisoma Ghazwat Badri ambayo kwamba nao imepatikana katika mwezi wa Ramadhani, kuna visa vya kiajabu ajabu katika Ghazwat Badri, visa vya taeleza viwili vitatu tujue namna gani watu walikuwa wakipigania kufanya mambo ya kheri. Sisi twapigania kufanya mambo ya shari. Sisi katika shari tuko mbele, katika kheri bwana fardhu kifaya. Manake tumesoma sana sisi, hiyo ni fardhu kifaya, akifanya huyu huyu utosha, si lazima tufanye sote bwana. Lakini katika mambo ya Na hasa mambo ikiwa ya hapa hakuna fardhu kifaya, wewe ndo wenye kufaa kufanya fardhu kifaya. Katika ghazwatu Badri, Mtume amenadi watu waendao Badri. Katika watu waliotoka ni mmoja ni Albarau bin Azib na Abdullah bin Umar, lakini walikuwa ni vijana wadogo waendao ghazwati Badri. Kabla ya kutoka nje ya Madina pale, Mtume akakagua jeshi lake. Alipokagua akaona vijana, nyinyi mmetoka mwendo wapi? Kaambia Rasulullah, tumesikia watoka wewe katika wanaenda katika kupambana na Makureishi, na sisi tunataka kushirikiana na wewe. Nyinyi hamujafika kushirikiana katika mambo kama haya. Akaambia Rasulullah, mwili wetu na roho yetu haitukubali tukae nyumbani. Mtume lakini akawaomba, akaambia nawaomba murudi. Haya, tuwaulize vijana wetu wadogo, hao vijana wadogo wetu tulionao siku hizi, hata si wadogo mpaka wakubwa, hamu yao ni katika nini? Hamu yao wafanya nini? Je, ushawatia mahaba ya Mtume? Je, wakimsikia Mtume waona raha? Je, wakimsikia Mtume mwili wao wataharak? Angalia katika hizo hizo ghazwa, hizo hizo ghazwa tu Badri, Sayyidina Abdurrahman bin Auf asema tumepangwa safu na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Nikishtuka na waona vijana wawili wadogo wako nyuma yangu, huyu anivuta huku na huyu anivuta huku. Kiangalia, nyinyi vijana wadogo mmekuja kufanya nini? Mukae nyumbani mulale au mkacheze game? Manake ndo vijana wetu wa kucheza game. Mkacheze game mkafanya hivi, nyinyi mwafanya nini? Akaambia, ya am, sisi tunataka kuuliza swala moja. Twasikia hapa kuna mtu tu Abu Jahali, yuko wapi? Mwataka kumfanya nini Abu Jahali? Jitu la kisawasawa, jitu lenye nguvu, jitu ambalo kwamba nyinyi mkumuuliza, yani aweza kuwavuvia tu mkaanguka, mkaanguka, khalas. Nyinyi mwamtaka nini Abu Jahali? Akaambia, ami, kwanza tuoneshe yuko wapi, si tutakumuona. Sayyidina Abdurrahman akasema, mida namuona Abu Jahali. Nikamwambia yule pale Abu Jahali yule. Yule ndo Abu Jahali, atatutambua leo. Nyinyi mtatambua eh. Kwa nini? Asamia sami'na annahu yasubu Rasulallah. Sisi tumemsikia Abu Jahali yuamtukana Mtume, kwa hivyo tunataka kwenda kupambana na yeye. Angalia iman. Wanasikia Abu Jahali, hawaangalii umri wao, hawaangalii ushujaa wa Abu Jahli, waangalia Abu Jahli amefanya nini? Amemtukana Mtume. Kaambia atatutambua leo. Na fi'lan wakawa wao kazi yao ni kumtafuta Abu Jahali tu mpaka wakampata wakampiga. Ana himma ya watu, wakiona watu wanakwenda katika mambo ya kheri na wao wako mbele katika mambo ya kheri. Ukiona watu katika mambo ya shari hawako katika mambo ya shari. Ikhwatal iman, wallahi huu ni musimu mkubwa, tujaribu kushindana, lakini tushindane katika nini? Katika kufanya, tusishindane katika kupokea. Siku hizi sisi twashindana katika nini? Mi sijapata, mboni yule amepata, mi sijapata, mboni yule amepewa, mimi sijapewa. Sema mboni yule amesoma mswahafu mzima, mimi sijasoma. Mboni yule anainuka qiyamu leili, mimi sijainuka. Mboni yule yuwasaidia watu, mimi sijasaidia. Wala mtu hawezi kusema sina. Ile sina iko, watu hawana, lakini sangine shilingi 10 waweza kumpatia mtu ikawa ni sababu yako wewe kuingia peponi kwa shilingi 10 tu. Ruba dirhamin sabakat. Umeinuka asubuhi una shilingi 50, katika 50 usema ya Rabbi mimi sina hizi, katika 50 40 nitatumia mimi na 10 nitamsaidia nani? Nitamsaidia mwenzangu. Tujitolee hasa katika mwezi wa Ramadhani katika kufanya mambo ya kheri, kwa ajili tukifanya kheri katika Ramadhani ni maana sisi tumejitengezea mustakabali wetu. Ikhwatal iman, masahaba wa Mtumi walikuwa wamejitolea wao kufa, na ajabu wengine walikuwa washajua hasa kwa sisi tunaokufa, lakini hawarudi nyuma.
Hawarudi nyuma. Mathalan wewe hapa uambiwe hivi sasa kuna jihadi yaja leo, ukenda ishai kuswali, ukitoka kuna jihadi, watu wakusubiri nje pale na bunduki na nini, si utaswali nyumbani? Aqallul jamaati imamu na maamumu, utaswali nyumbani. Lakini watu walikuwa kufika wakati kwa kupenda mambo ya khairi na kupenda kujitolea, mtu yuko tayari ajua mimi naenda kufa, lakini harudi nyuma. Na kisa maarufu ni katika Ghazwati Muta, sio? Ghazwati Muta, wale walobashiriwa watatu, Abdullah bin Jafar na Jafar bin Abi Talib na Zaid bin Haritha na Abdullah bin Rawaha. Hawa walipokwenda katika vita vya Muta, Mtume alikaa na wao, Jaafar bin Abi Talib na Zaid ibn Haritha na Abdullahi. Katika kuwapanga akaambia bendera ataishika huyu, akiuliwa ataishika huyu, akiuliwa atashika huyu, akiuliwa mtaamua wenyewe. Kuna Myahudi mmoja yuko pale wasikiza. Alipoinuka akaenda kwa wale watatu akamwambia, mshaaga nyumbani? Mshaaga kwa nini? Asema hamurudi. Madamu Mtume ashasema akiuliwa huyu ni huyu, ni maana wewe utakufa na wewe utakufa na wewe utakufa. Sisi mitume wetu akawapa habari. Sisi mitume yetu alikuwa akitoa bishara kama hii, aliko na nyinyi kama mwamuamini kweli kuwa ni mtume wenu, basi kaageni nyumbani, hamurudi. Wale wasema sisi tayari tushajua hayo. Wakatoka wakenda kwenye vita na wajua sisi twaenda na haturudi. Sisi twaenda. Haikiwa ni wewe baba, tujalie ulioambiwa wewe, utasema niache nipumzike. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, enda na Mola wako mukapigane, mimi niko hapa hapa shekhe, hukunitoa chambo. Unajua chambo sio? Hukunifanya ni ulio baki. Lakini masahaba namna walivyokuwa na moyo, wako tayari, wajua uende kufa. Saidina Sawad ibnu Ghaziya, huyu pia alikuwa katika Ghazwati Badri, sio? Alikuwa katika Badri huyu pia. Huyu namalizia, wamesimama kwenye safu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apanga safu. Kwa bakhti ule Saidina Sawadi tumbo lake limetoka mbele, na tumbo kubwa kidogo limetoka mbele. Mtume akampiga, alikuwa na kigongo katika mkono wake kama fimbo, akamwambia istawi ya Sawad, lingana, kaa sawa. Sawadi akamwambia Mtume, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza. Amwambia Mtume ameniumiza. Na watu wote masahaba wakashtuka, huwa mwambia Mtume namna hii? Akaambia Rasulullahi aujatani. Mtume akarudi nyuma, akaambia haya, wataka nini? Nataka nilipize kisasi, umenipija nikupije. Masahaba wote washtuka, shekhe, aambiwaye nani? Mtume sallallahu alayhi, na Mtume yuwakaa yuwawasikia, nataka nilipize. Akaambia haya, nipija. Akaambia Rasulullahi, uliponipija tumbo lako liko wazi, fungua tumbo, kisasi kwa kisasi, fungua tumbo lako. Mtume akafungua tumbo lake sallallahu alaihi. Hapa twamsoma Mtume vizuri sisi, eh? Huyu ndo mtume wetu huyu, eh? Hakuna mfano wake basharan. Leo mwambie kiongozi yoyote, rais, umwambie kwa umenidhulumu, ndo wamalizwa. Akaambia fungua. Mtume akafungua tumbo lake. Alipofungua tumbo lake, faqabbalahu fasajada alayhi wa qabbalahu, akaliangukia tumbo akalibusu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akamuuliza, ma hamalaka ala hadha ya Sawad, ni jambo gani limekufanya mpaka ufanye hii ya Sawad? Wewe umeniambia nimekuumiza, naona wataka kunipiga. Akaambia ya Rasulullah, waona mambo yalivyofika hivi, na mimi naona kwa leo ndo siku yangu ya mwisho. Mimi naona leo ni siku yangu, sirudi tena, mimi nafa.
Mimi leo nitauliwa shahidi. Kwa hivyo nimependa siku yangu ya mwisho ngozi yangu iguse ngozi yako ya Rasulallah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenye kugusa ngozi ya mtume shekhe, si ngozi ya kawaida eh? Hii ni ngozi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kila cha Mtume Muhammad si cha kawaida, na hatutaki tuingie huko, lakini ikhwatal iman, tufanye bidii kufanya amali, tufanye bidii kusoma Qur'ani, tufanye bidii kuswali, tufanye bidii kusaidiana. Ala akali hizi ambazo kwamba tumezitaja leo tusizikose kuzifanya. Tusemeni insha Allah. Kila baada ya swala yaseme haya, utayaona mabadiliko katika maisha yako. Sio kwa utapata thawabu tu na nini, manake sisi mpaka tuambiwe na dunia. Hapa nikiwapa dua ya pesa nyote mtafurahi, lakini siwapati. Tuyalete haya, utaona namna gani dunia itakufungukia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hakika sisi tumefurahi kukutana na nyinyi, kuja pamoja, kushirikiana pamoja na maimamu zetu na waalimu zetu na ndugu zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie baraka. Kama tulivyokutana hapa, tukutane mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu yote. Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo yao, wenye hamu Mwenyezi Mungu aondoshee hamu zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye haja za dunia na akhira Mwenyezi Mungu awakidhie, watakao kuoa Mwenyezi Mungu ajalie wake za kheri, wasotia nia inshallah hivi sasa watie nia inshallah Mwenyezi Mungu awatolee wake za kheri, wa baraka, mafanikio na kila la kheri Mwenyezi Mungu atuletee, na kila la shari Mwenyezi Mungu atuondoshee. Mwenyezi Mungu asituondoshe katika dunia ila kwa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wala minna wala fi ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma. Na tumesikia kisa cha Sayyidatina Khadija, na insha Allah kesho pia tutakigusia kwa ajili ndio siku zake hizi, ili tumjue ni nani Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhabib, tumalize na.